Lakini pia muungwana huyu akiomba ushauri, mwambie atoe kitu chenye kitu, kwa maana si kila kitu kina kitu ndani yake. Naam, ukifika nyumbani pia naomba umwambie kwamba katika mwili wa mwanadamu hamna kiungo kichafu kinachonuka ambacho kinaweza kukatakata, kutengeneza, kuleta mauti au uzima kama ulimi. Naam, ukifika nyumbani kwa hao utakawakuta pia wakumbushe kwamba kwa ile stori ambayo nimeisema, msiba wageuka kuwa sherehe na kupata washangiliaji. Unakutana na baba mtu mzima ambaye ana heshima zake, anawaka tamaa na kutembea na binti yake, unaweza ukashangaa. Naam, mama naye hivyo hivyo kutembea na mwanaye wa kiume. Kama hutoshangaa na utashangaa katika hili pia, katika ulimwengu wa leo kuna mashoga. Naam, haya ndiyo mambo yatendekayo katika hii dunia. Mkumbushe na mfahamishe katika hilo. Naam, naomba ukifika nyumbani mwambie naongea na wewe, yaani wewe unayenisikiliza. Hivi inakuwaje unamchukia ndugu yako, hauongei naye, hausalimiani naye, na yamkini ibadani unaenda, sadaka unatoa. Hivi inakuwaje ukampenda Mungu wa mbinguni na ukamsahau huyo ndugu yako na jirani yake unaishi naye hapo karibu? Hii ni mambo ya ajabu kwa kile nilichokiita ulemavu wa akili kabisa. Naam, naomba ukifika hapo nyumbani mwambie na mkumbushe kwamba tumeingiliwa na jinamizi, jitu linalokula vijana, wazee na hata mabinti wadogo, nalo ni utandawazi.